Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi,
Ndani ya ukumbi huu ambaye Allah tabaraka wa taala amejalia ibada ya ndoa atakuwa ni mwenye kuhusika na nasaha hizi.
na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha vipi? Ni siku ya furaha, tunawawezesha watoto wetu, ndugu zetu. Ndoa ni jambo la furaha. Kwa upande wa mabwana harusi ambao wameshafungishwa ndoa sasa hivi, walishapata semina ya ndoa. Kwa upande wao hasa, nataka kuambia neno lifuatalo. Kutokana na semina tuliyoitoa pamoja na ndugu yangu Fadilatu Sheikh Nurdin Kishki, ninachowaambia sasa hivi ni kazi iendelee, kazi iendelee. Kuna kitu katika semina tulikirudia sana, kitu chenyewe ni upendo. Tukawasomea na aya tukufu, lakini tukazungumzia sana pale mahala aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na pakariri tena kwa umuhimu wake. Allah ameweka kati yenu nyinyi wanaume na wanawake mlioana, ameweka upendo na kuoneana huruma. Allah akatanguliza upendo alafu akaleta kuoneana huruma, kwa sababu huwezi kumuonea huruma mtu ambaye hakupendi au mtu ambaye hakupendi. Na upendo ndicho kitu ambacho kinashika al-alaqat al-insaniya, iwe ni zaujia au ijtimaia. Sisi tuliokutana hapa, kilichotukusanyisha hapa ni upendo. Ingekuwa hatupendani tusingekaa pamoja. Kwa hiyo upendo huwa alladhi yumsiku al-alaqat al-insaniya. Upendo ndio kitu ambacho kinakamata mahusiano ya kibinadamu. Kwa hiyo katika ndoa, kama hakuna upendo, ndoa haidumu. Na ndio maana akatuwekea Allah upendo kati yetu, wale ambao wameoana na sisi ambao tumeoana na wake zetu, litaduma al-ulfa, ili mazoea ya dumu, upendo uendelee. Bila ya upendo hatuwezi kukaa kwenye ndoa. Biduni mahaba wal mawadda, bila ya upendo kwenye ndoa hatuwezi kukaa. Na vile vile nayazungumza kwa mabwana harusi wazoefu kama kuwakumbusha fadhaki. Upendo jamani, majumbani, na upendo hauji hivi hivi. Katika kanuni ya dunia hii Allah alivyoweka kila kitu kina sababu. Upendo hauji tu itibaka, ukaja tu wenyewe, au chuki ikaja tu yenyewe. Hivi vitu vyote vina sababu. Sasa ili tuupate upendo, kuna vitu vya kufanya ili Upendo upatikane, ukipatikana kazi iendelee, yani ndoa ziendelee. Ni vitu gani hivyo? Mimi niko mbele ya watu wazima, wengine wananizaa wanavijua, ila navitaja tu hasa kwa wale ambao wadogo zangu, lakini watu wazima kama kina Sheikh Tahbani taji wangu anayajua mengi, siwezi kumfundisha, na wengineo, Sheikh wangu Sheikh Kapuru wanayajua mengi. Kwa hiyo nataja kwa wale ambao bado kama kuwakumbusha, jamani, katika mambo yanayoleta upendo, tukirudi katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Wema wenyewe ni qaulan wa fi'lan. Wema huu upatikane kwenye maneno na vitendo. Sasa kwenye maneno, ili ukae na mwenzako, mpe maneno mazuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Vijana walio wanasema mistari, au si mshiriki yangu Sheikh Alhaji, mistari. Watoto wa kike wanataka mistari. Almar'atu kainun atifiyun tataladhadhu bilkilmati lhilwa wa tataatharu bilkilmati lhilwa. Mwanamke ni kiumbe laini, ameumbwa kimahaba mahaba, anaathirika na maneno mazuri, sio ukali, sio udikteta. Kama ulivyomfuata na maneno mazuri, kumwambia ukapiga mistari, nataka nikuoe, nakupenda sana na nini, akaingia kwenye 18 zako. Ili abaki kwenye 18 zako, basi endelea na maneno mazuri. Ungemfuata na maneno mabaya, wewe pumbavu, nataka kukuoa mimi, na asingekubali, lakini ulikwenda na maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri ni kitu muhimu sana. Allah anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ili upendo upatikane katika ndoa zetu, kwanza tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mabaya. Miongoni mwa maneno mazuri ni neno hili ambalo nitaliongea sasa hivi, toka dunia iumbwe na mpaka itakwisha, neno hili halitopata kuharibika, ni kuexpire. Kila siku linafanya kazi. Neno la kupenda, uhibbu, neno la kupenda, neno la kupenda. Isipite siku nyumbani kwako bila kutafuta sehemu, hata ukafanya surprise ukamwambia mwenzako nakupenda. Neno la kupenda hata ukiambiwa na Mungu utashtuka, alafu utasema wewe kutoka pumbavu, lakini shakwambia wallahi billahi, neno la kupenda. Na ili wapate kuthibitisha, mpigie simu yoyote unayempenda, awe mama awe baba awe rafiki yako, wallahi billahi, mpigie simu alafu uone mrejesho wake, umwambie uhibbu, labda kama ni baba umempigia simu, amepokea salamu alaikum, alaikum salam, baba nakupenda sana babangu, angalia kizaazaa chake. Lakini neno hili tunaweza tukakaa majumbani tukapita mwezi usikii kusema kumwambia mwenzake, mke wake, mke wangu nakupenda. Na sasa hivi ili ikolee watu mpaka tumie lugha ya Kiingereza, haya tuitumie. Almuhimu umwambie hilo neno, I love you, I need you, I miss you, I like you. Unamalizia na kile kitu kule mwisho ambacho Mtume alikuwa akiingia akifanya, akitoka akifanya namna hiyo. Ala wa yaqul kulla I love you, I need you, I miss you, I like you. Hamwani. Ni vitu mambo mengine hataki kuzungumza kwa kuficha ficha, lazima tuzungumze basi. Kwa hiyo maneno mazuri jamani, neno uhibbu tulitumie sana. Watoto wa kike, hata kama unamdanganya, lakini ataka umwambie nakupenda, hata kama utamdanganya. Kuna watoto wa kike wanakosa maneno haya mpaka wanaingia kwenye hatari, wanakwenda kuambia nakupenda na bodaboda. Ni hatari sana. Nyumbani hapati hayo maneno, akifika nje atasifiwa na mtu, ataambiwa maneno mazuri, mtoto umependeza, mtoto bora. Lakini wallahi bal insanu ala nafsihi basira, sikutaji mara ya mwisho kumwambia mkeo unakupenda lini? Kila mmoja anajua. Tupaacha mambo mengine.
Vitendo vizuri, miongoni mwa vitendo vizuri kumletea mke wako zawadi. Tunajenga upendo, kwa sababu upendo ndio unaweka ndoa, hakuna kingine, si pesa zako wala si mashuhuri wako. Upendo unaletwa na tabasamu. Tabasamu, wewe unatembea barabarani ukutana na mtu hakujui, hujui, lakini ukimwona anatabasamu na wewe unatabasamu, anakwambia utabasamu. Hii ni hadia tu min samaa, zawadi kutoka mbinguni. Tabasamu ni kitu kizuri sana, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wengine wakashindwa kuvumilia, maana kila akiangalia hivi akitazamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatabasamu, akizungusha hivi akikutana, mpaka akamuuliza Mtume, yuko sahaba akamuuliza Mtume, hivi katika hawa unayempenda sana ni nani? Maana yeye alihisi ni yeye, lakini kumbe kuna watu waliowataja Mtume wengi mno, lakini ni kutokana na tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, unaua ndege wawili kwa jiwe hili moja, pendo alafu unapata sadaqa. Kitu kingine hasa kwa wale wazoefu tunacho tunaharibu sana, ilqa'u salam au ilqa'u tahiyya, kuwasalimia wake zetu. Kwa mfano, mtu ametoka huko amekuja hapa, kamwacha mke wake asubuhi, amekuja kwenye shughuli hii, wengine wamesafiri kutoka mbali, anarudi nyumbani, anaingia nyumbani, jambo la kwanza aweza kuuliza, nilisahau nani yangu pale meza, uliona? Shekhe, vipi? Lete salamu muda wote ambao umeachana na mwenzako, wewe unaingia unauliza mambo mengine. Salamu inajenga upendo, sio maneno yako. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salam. Ukirudi kazini, ukiingia pale Sheikh Taha, mpe mkono, mwambie shehe, mwambie salamu alaikum, alafu kuna tabasamu, alafu kuna zawadi, alafu kuna mpana mkono. Vyote hivi Mtume amevizungumza, vinaleta upendo. Kitu gani chingine unatafuta cha kuleta upendo zaidi ya haya maneno aliyoambiwa na Muhammad Rasulullah? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hivi ndio vitu vinavyoleta upendo, na upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Kampuni, taasisi, yote rasilimali yake ni nini? Ni pesa. Pesa zikiongezeka, taasisi itazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Pesa zikipungua, redundancy zitapatikana, na zikiisha kabisa, milango itakuwa wazi, yaani makufuli. Na ndoa rasilimali yake ni taasisi, lakini rasilimali yake ni nini? Ni upendo. Rasumali hayati zawjia alhubu, ni upendo. Kwa hiyo kila upendo ukiwepo, mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa utakapoona kitoto cha kike chembamba, lakini kinabeba jibaba nene, anambeba hivyo hivyo, nitakuuza atende tu, ndio upendo ule. Ndugu zangu, upendo ukiwepo, bamia yageuka ikawa nyama ya ngamia, ndivyo sivyo? Wallahi billah, upendo ukiwepo, mwana wamletea bamia, lakini anaona umemletea nyama ya ngamia, tena anasema bamia tamu hii mume wangu. Bamia na nyama ya ngamia wapi kwa mshahara? Wapi kwa wapi? Tofauti kabisa. Upendo ukiwepo, mashehe, jamvi la wagodoro lile la Dodoma, jamvi watu walala kwenye jamvi la, lakini ilikuwa kama mtu amelala kwenye godoro. Upendo ukiwepo, siku zote nazungumza, ndio kunapatikana taratibu, kunapatikana taratibu, kunapatikana subira, tasubiri na nini, ndio majina yanabadilika, yakakatwa vipande, yaani alimradi tu uitwe ufurahi, kudekezwa dekezwa. Siku zote tunasema kama vile labda Bakari akaitwa nani? Beka. Asiyekupenda wewe shehe wangu, shemeji yangu, Alhaji wewe, utaitwa jini, utakatishwa jina uitwe namna hiyo, utaitwa wewe fulani njoo. Wewe ukaitwa Beka, ukaitwa labda Sule, ukaitwa na wewe naye upendo ukikukolea utatafuta majina ya kuita. Kama mwana aitwa Fatuma, utambadilisha, utamwitaje? Eti. Huo ni upendo, walakin biduni mahaba. Ikiwa upendo haupo, inna lillahi wa inna ilaihi.
Za hapo ni ya ajabu. Unasikia ukisema chao kwa cha ng'ombe, ukisema vipi utaba utajiji, yaani mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu upendo haupo. Upendo unabadilisha uchafu ukawa usafi. Naomba kisa kifupi. Hiki kisa kiko katika gazeti, nimekiona kwenye gazeti la Al-Farha, napatikana huko Emirates, la mambo ya familia. Kuna bwana mmoja alifiwa na mkewe chumbani, mke wake alikufa, lakini yule bwana hakutaka kwenda kumzika mke wake, alikaa naye shahraini, miezi miwili yuko naye ndani. Yaani ule uchafu harufu ile nini mzoga pale, jamaa haoni kutokana na upendo, mpaka amekufa, mtu amekuwa mzoga, mpaka pale pale mtaani watu wakawa wana wasiwasi, harufu gani? Wakaja wakafuatilia, wakagundua kweli jamaa kafiwa ndani, kakaa na mke miezi miwili, ndio wakaitwa wahusika, wakaja tena ule ni upendo. Upendo ukiwepo, hata ukipigwa kofi alikuumizisha kofi tu, lakini asante pia, asante. Huu ni upendo. Kwa hiyo jamani, upendo ndio utakaolinda ndoa zetu. Sasa namaliza, hizi ni nasaha sasa, nasaha fupi kwa mabwana harusi ambao wameoa leo na wengine ambao wameoa siku zilizopita. Jamani, kitu kikubwa katika ndoa asabr, subira. Tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu katika ndoa zetu, tuwe na subira. Tusipokuwa na subira, mabwana harusi, tusipokuwa na subira hatutofika hapa na hapo nje ya mlango. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu. Lilbuyuti asrar, majumbani kuna mambo. Msione sisi tuliokuwa hapa tumezaliwa mpaka tumefika hapa na sisi tumeoa tumezaa. Hawa wazazi wetu walikuwa na subira. Kama sio subira tusingefika hapa. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu sana. Man sabara, mwenye kusubiri kupata ushindi. Fala tastajil, usifanye haraka. Ndugu zangu, kuna taarifa kidogo hapa kwamba atakapokuja mheshimiwa, milango hiyo mingine ya kwenda chooni tusitumie tena, tutumike mlango huu hapa, si ndio? Wapi? Huu usitumike. Haya, huu usitumike jamani, tumike ile mingine. Naona taarifa imefika. Subira jamani, lau kama si subira watu wasingesoma wakafaulu, wangeachia kusoma. Lau kama si subira, wanaopigana kina Mandonga walifikiri basi wangekimbia kwenye kupigana wasingepata ushindi, kwa sababu yeye apigwa na yeye apiga aumia, lakini yupo hapo anasubiri, baadaye anafika anakuwa ni mshindi. Subira, subira, subira jamani, ni kitu muhimu katika maisha ya ndoa. Hawa wenzetu ambao ni wanawake wana hali nyingi. Sheikh Nurdin Kishki juzi tunatoa semina, anasema kuna mambo yanajitokeza kwa kina mama. Yeye alikuwa anaambiwa anuka tumbaku, na shahidi wake hivyo wanuka tumbaku bwana. Sasa Nurdin Kishki bwana anuka tumbaku, lakini ni kutokana na hali zinazojitokeza kwa kina mama. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, basi jua kuna mambo, kuwa na subira, usikasirike. Ndio mambo yalivyo, wenzetu khuliqna min dhila. Hilo ni la kwanza. Subira, subira, subira. Kullu najihina fi dunya wa fi akhirah innama haqqaqu amalahum bisabr, waliofanikiwa wote, ikiwa ni duniani, ikiwa ni akhira, wote wamefanikiwa kwa sababu ya kusubiri, walikuwa na subira. Sehemu nyingine ya pili, ataghafu. Ukiwa kwenye ndoa kuwa na kitu ataghafu, jifanye kama hamnazo, kumbe mzima huu. Sio kila kitu wafuatilia, kila kitu kile, hapana. Mengine yale ambayo wajua hayatopitia kwenye dhambi wewe, basi acha acha, lakini kila kitu hatuko. Kwa hiyo kujifanya hamnazo ni kitu muhimu sana, kupuuzia baadhi ya mambo, ila yale ambayo yanamuingiza mtu kwenye dhambi, yale usiyafanyie mchezo, na hasa mambo ambayo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yako wewe amechelewa kupika, haya ni madogo haya. Naam, Jambo jingine ndugu zangu, utapata maudhi kwa mwanamke haya na yale. Huwezi kukaa hivi hivi katika maisha haya bila kupata kero kidogo, kwa sababu hapa duniani hii sio nyumba ya raha. Mtu unapokuwa duniani ni kama mtu unatumbukiza mkono kwenye nini? Kwenye kapu la nyoka, utatoka salama kweli? Hauwezi kutoka salama. Unapokuwa katika dunia ni kama mtu unayevuka mto, utakosa kuyakanyaga maji? Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye ndoa vile vile, matatizo kwenye ndoa ni kama vile chumvi katika chakula. Kwa hiyo cha msingi tuendane na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema waashiruhunna bil ma'ruf, alafu kuna msemo mwisho aya inasema fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza ukaona kwa mke wako mambo mabaya mabaya, wewe ya nini eh? Basi haya ukiyaona vumilia. Unaweza ukachukia kitu, Allah akajalia kheri kubwa. Waarabu wanasema la takunu almaslahatu walkhairu daiman fima yuhibbu wa yashtahi, bal yakunu alkhairu fima la yuhibbu wa yashtahi. Maslaha, mambo mazuri, kheri haipatikani siku zote katika kitu ambacho unapenda wewe na unatamani. Saa nyingine kheri, mambo mazuri yanapatikana kwenye kile kitu ambacho unafanyaje, unakichukia na kinakuudhi. Hivi ndivyo ilivyo na Allah ndivyo alivyotuambia. Kwa hiyo hii inakupoteza zaidi kule kule kwenye sunna. Na mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, mtu asimchukie mkewe. Na tafsiri hiyo, mtu asimchukie mkewe kwa tabia atakazoziona zile mbaya kwa mkewe. Akichukia tabia hii, akiona ni mbaya, kuna nyingine ni nzuri itamridhisha. Kama maana labda mapishi ya kosea kosea, lakini kitandani mambo ni mazuri eh? Au kama kitandani kidogo kumegana, lakini mapishi wala mpaka warapa kibakuli. Kwa hiyo sana tunatakiwa tuangalie mazuri, tusiangalie mabaya. Mazuri au mabaya hayafanani na mazuri, sio sawa sawa. Ndio maana ukifanya jema moja Allah anakuandikia mema 10, ukifanya baya moja unaandikiwa lile lile moja. Kwa hiyo mazuri yaondoe mabaya, innal hasanati yudhhibna sayiat. Lakini watu wengi wanaangalia mabaya tu ya wake zao. Hapana, siku zote anapika vizuri chakula, kazidisha chumvi tu, bahati mbaya siku moja mtu anasusa chakula. Wewe ukufundishwa kupika kweli, hamjui kupika. Siku zote si ndogo alipika jamani, mkala mkajaa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo muhimu, na bila kusahau jambo muhimu zaidi katika maisha ya ndoa, atanazu, cool down. Sio kila siku wewe ni mtu wa juu kila hapana. Kuna saa nyingine unatakiwa ushuke, lakini kila mtu akiwa yuko juu yuko juu, moto hauzimi kwa moto, hatutofika. Maisha ya ndoa ni maisha ya cool down, tushuke chini. Tukifanya hivi jamani, biidhnillah tutafika katika maisha yetu ya ndoa. Na mwisho kabisa, mtanisamehe kwa msemo ambao nitausema, lakini sio wangu mimi, ni wa Sheikh Raslan rahimahullah. Sheikh Raslan anasema indama yasiru rijalu rijala sayasirna nisau nisaa, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Jamani, huu msemo ni kweli au umekaa vibaya? Indama yasiru rijalu rijala sayasirna nisau nisaa, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Nadhani kuna watu hapo wakubwa wenye akili wameshanielewa vizuri. Assalamu alaikum.